Balie vile vile nimpongeze sana na niwapongeze viongozi wote wa Shimiwi mkiongozwa na ndugu Daniel Zakaria Mwalusamba, mwenyekiti wa Shimiwi, pamoja na ndugu Alex Temba, katibu wa Shimiwi, pamoja na viongozi wengine wote kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kuratibu na kusimamia vema na kuendeleza michezo hii ambayo imekuwepo toka imeanza. Nimejulishwa kwamba katika mwaka 2024 tulisajili watumishi 2995 na mwaka 2025 tumesajili watumishi 3353. Aliyoyasema wakati ule alivyokutana na wanamichezo, Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo mahususi kwa waziri wa michezo kwamba michezo hii isimamiwe kwa nguvu zote. Kwa maneno mengine, tusiichukulie poa. Kila mtu atimize wajibu wake kuleta watumishi kwenye michezo hii. Kwa namna ya pekee nitoe pongezi nyingi na shukrani nyingi kwa wenyeji wetu mkoa wa Mwanza chini ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Said Mohamed Mtanda na wananchi wote wa mkoa wa Mwanza kwa kukubali kuwa wenyeji wa mashindano haya. Na kwa kweli nataka niseme mimi nimekuwa nikija kwenye matukio kama haya ya mwaka huu, mmetia fora, yamekuwa ya maana sana, kuanzia maandamano. Jamani, miaka ile ilikuwa naangalia hata zile tracksuit ukiangalia unajua hizi za mwaka wa juzi wamerudia. Walau mwaka huu ukiziona mpya, kama ni za mwaka wa juzi basi zimefuliwa vizuri sana. Hongereni sana, mmeratibu haya mambo yameonekana vizuri na mmeipamba Mwanza imeonekana. Sasa mkuu wa mkoa alijaribu kufanya tathmini yake wakati wa maandamano. Yeye akavutiwa na jezi nyekundu na yenye weupe. Hilo kwangu si muhimu. Mimi kilichonifurahisha zaidi, nilikuwa naangalia wanaopita mbele yetu kuandamana. Hivi ni wepi ambao kwenye taasisi yao au wizara yao kwa kuangalia tu naona wameridhika. Nikaona Wizara ya Uvuvi kila aliyepita mambo si haba. Na nadhani kama kuna mmoja aliyeshawishi tulete Mwanza mashindano haya ni Wizara ya Uvuvi. Maana walijua hapa kuna sato. Nilikuwa najaribu kuangalia aliyekuwa anawachagua, sijui alitumia kigezo gani, maana kila mmoja hajafanya mazoezi kwa muda mrefu. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tukiwa kwenye ufunguzi wa shughuli hii, niwashukuru sana kwa maandalizi, mapokezi na huduma zote mnazoendelea kuzitoa wenyeji wetu. Kwa kweli shughuli hii imefana sana. Na sasa kwa sababu mmekuja hapa asubuhi, tuseme jana, wakati natoka Geita, tulikuwa na mgombea mwenza alikuwa Geita, amemaliza jana mikutano yake ya kampeni, ameenda mkoa wa Kagera. Basi nikamjulisha Mheshimiwa Rais kwamba nitaondoka kwenye msafara wa kampeni ili nije nifungue mashindano haya. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliniambia na kunielekeza niwafikishieni salamu zake za upendo, na ameniambia angetamani kuona michezo hii inakuwa tena inakuwa kwa kiwango ambacho mataifa mengine yaje kujifunza kwetu. Mheshimiwa Rais anawapenda sana watumishi wa umma, anapenda sana wafanyakazi, angependa kuona afya zenu zinaimarika kila wakati na mnaongeza tija mahali pa kazi ili tuweze kutoa huduma bora kwa wananchi. Mheshimiwa Rais ameniambia kila mnalohitaji wakati wowote, yeye na wasaidizi wake tukiwemo sisi, atatoa kila aina ya maelekezo na ushirikiano kufanya Shimiwi iweze kufanikiwa. Kazi yenu ni kuifanya Shimiwi iwe bora, iwe ambayo imeboreshwa zaidi, lisiwe jambo la watu kukutanika na kutawanyika. Sasa naomba niwakumbushe kuzingatia masuala muhimu mnaposhiriki katika michezo hii. Masuala mengine ambayo ni muhimu, naomba nieleze machache tu kama yafuatayo. Jambo la kwanza, uchunguzi wa afya zetu. Hii inahusisha vipimo vyote muhimu ikiwemo vipimo vya moyo, damu na viungo vyote vya mwili ili kuhakikisha hali ya usalama wa afya zetu kabla ya kushiriki michezo. Na katika hili niwaombe tena Shimiwi muendelee kushirikiana na taasisi za afya nchini ili muweze kuwa mfano sahihi na madhubuti wa kuiga katika kusimamia afya za wanamichezo. Jambo la pili, michezo ya awali na mbinu nyingine mbalimbali ili kujenga uimara wa kimwili kupitia michezo kama vile kukimbia, mazoezi ya nguvu na mazoezi mengine. Haya yote yatafanya afya zetu ziendelee kuwa imara. Na jambo la tatu ni kuiandaa akili ili kukabiliana na michezo na mashindano kwa ujumla. Wataalamu husema mafanikio huanza katika fikra kabla ya vitendo vyenyewe.
Yeyote aliyekuja kwenye michezo hii aiandae akili yake kwa michezo, maana wako wengine wamekuja hapa hawajajiandaa kwa michezo, wamekuja kuangalia kasoro gani zipo ili wawalaumu waandaaji. Hao tuendelee kuwaombea polepole, Mungu abadilishe mioyo yao wahudhurie michezo hii. Ndugu wana michezo, tunafahamu kwamba michezo si tu burudani pekee, bali michezo ni ajira, michezo ni nyenzo ya kulinda afya yetu, na michezo ni umoja. Takwimu zinaonyesha kuwa tasnia ya burudani hapa Tanzania inaendelea kukua kwa kasi kubwa na kuchangia kwa sehemu kubwa kwenye pato la taifa na kuongeza ajira kwa vijana wetu. Kwa mwaka 2022/23 sekta hii imekuwa kwa asilimia 15 na mwaka 2023/24 sekta hii imekuwa kwa asilimia 18. Ukuaji huu bila shaka Shimiwi itakuwa na mchango wake, na kwa kweli haiwezi kupuuzwa kwa namna yoyote. Sisi sote tumeshuhudia kuwa uwepo wa watumishi zaidi ya 3,000 hapa jijini Mwanza utasaidia kutengeneza ajira na kuchangia mzunguko wa fedha kwenye mji wa Mwanza. Na waomba viongozi mweke mikakati ya kuhakikisha kuwa manufaa haya yanayogusa wananchi wa Mwanza na Watanzania katika maeneo yote kwa maslahi mapana ya taifa letu na vijana wetu. Tuzungumze nao kwa nidhamu, huku tukijua kuwa nao ni binadamu, wanapewa mamlaka yote wakiwa uwanjani. Kuna wakati ukimuudhi, pamoja na sheria zilizopo, kadi nyekundu inaweza kukuhusu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba vile vile waamuzi wote, tendeni haki wakati wote wa michezo. Anayestahili adhabu apate adhabu, anayestahili kuonywa aonywe, lakini pale panapostahili jambo zuri, basi wana michezo hao watiwe moyo. Ikiwa timu moja imeshinda, tujue kuwa tutakuwa tumeshinda wote. Msivunjiane heshima wala msifanye kazi kwa jazba. Kipindi hiki cha wiki mbili na zaidi mtakazokuwa hapa, iwafanye mwe marafiki zaidi na mtengeneze network, ili hiyo network muitumie baadaye wakati mtakapokuwa kwenye majukumu yenu. Tuhimizane wote kushiriki kwa amani katika zoezi la kusikiliza kampeni za wagombea. Wakati wa kupiga kura, tujitokeze twende tukapige kura. Niwaombe kila mmoja wetu atumie haki yake ya kikatiba kwenda kuwasikiliza wagombea, lakini muhimu zaidi kujitokeza kwenda kupiga kura. Kazi yenu mlionayo hapa leo mnapokuwa kwenye jambo hili, basi mkumbushane na umuhimu wa kwenda kupiga kura wakati wa uchaguzi huu tuliokuwa nao. Sasa nimesema mengi, na leo sio siku ya hotuba. Kwa kweli leo ni siku ya kufungua tu. Ningetamani niwaache muendelee kuburudika.
Kipekee na kwa upendo mkubwa namshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuongoza vema na kuruhusu kuwepo mashindano haya ya Shimiwi ya mwaka 2025 hapa jijini Mwanza. Angeweza kusema mwaka huu kuna uchaguzi ajua, lakini akasema tuje tukutane tufanye michezo. Huu ni upendo na heshima kubwa kwa watumishi wa umma na wanamichezo wote kwa ujumla, kwa sababu tunafanya mashindano haya kwa mwaka wa 5 mfululizo chini ya uongozi wake, na tunashuhudia michezo hii ikiendelea kufanyika kwa mafanikio makubwa. Wote tunaelewa michezo ikiendelea kufanyika kwa mafanikio makubwa, tuna mafanikio mengi ambayo tunayapata kutokana na michezo hii, lakini pia tunafahamu kwamba kufanyika kwa mashindano haya kunaambatana na gharama, na Mheshimiwa Rais ameridhia tubebe hizo gharama, lakini tupate faida kubwa zinazotokana na Shimiwi. Lakini tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali kutenga muda wako kuja kuwa mgeni rasmi katika tukio hili. Tunatambua ulikuwa katikati ya ratiba zako, na tulipokupa taarifa kwamba tuna mashindano hapa na tunakualika uje kuwa mgeni rasmi, ukatueleza wizara kwamba pamoja na ratiba zangu kubwa hii nayo ni mojawapo, na sisi tukatambua kwamba kwa sababu wewe ni mwanamichezo mwenzetu, basi utahakikisha unaungana nasi ili uone jinsi watumishi wanavyoheshimu michezo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Napenda pia kushukuru uongozi wa mkoa wa Mwanza ukiongozwa na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Saidi Mtanda kwa kukubali kuwa mwenyeji wa mashindano haya na kuwezesha upatikanaji wa huduma zote zinazohitajika vikiwemo viwanja vya michezo na huduma muhimu za kijamii kama malazi, chakula, usafiri na usalama kwa wanamichezo wote walioshiriki mashindano haya. Naamini mashindano haya yamekuwa ni hamasa na kichocheo kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza kushiriki katika michezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kulipongeza shirikisho la michezo ya wizara, mikoa na idara za serikali Shimiwi kwa kuendelea kuratibu mashindano haya. Muda wote Shimiwi imekuwa karibu sana na wizara yetu Kupitia Baraza la Michezo la Taifa BMT katika kutekeleza Sera ya Taifa ya Maendeleo ya Michezo ya mwaka 1995, ambapo imekuwa ikisisitiza waajiri kutoa fursa kwa watumishi kufanya mazoezi na kushiriki katika michezo mbalimbali kwa ajili ya kuimarisha afya zao za mwili na akili, kujiburudisha na pia kujenga urafiki baina yao. Wizara yetu itaendelea kuhakikisha michezo hii inaendeshwa kwa haki ili kila mshindi apatikane kutokana na uwezo wake uwanjani na sio vinginevyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, wizara ilipokea na kutekeleza mara moja maelekezo ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyoyatoa tarehe 14 Agosti 2025 pale jijini Dar es Salaam wakati akitunukiwa tuzo ya heshima ya Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani CISMA kuhusu umuhimu wa watumishi wa umma kushiriki SHIMIWI ili kujenga taifa lenye afya. Sisi kama wizara tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa maelekezo haya ambayo yametuongezea nguvu katika kusimamia sekta ya michezo kwa waajiri wa sekta ya utumishi wa umma hapa nchini. Utekelezaji wa maelekezo haya ulianza kwa kuwakumbusha waajiri wote katika sekta ya utumishi wa umma kuhakikisha wanawawezesha watumishi kushiriki katika mazoezi na mashindano yanayoandaliwa kila mwaka na mashirikisho ya michezo ya watumishi wa umma, pamoja na kuwakumbusha uhalali wa mashirikisho haya kufanya kazi kwenye taasisi zao kwa kuwa yamesajiliwa kihalali na BMT kuratibu michezo kama taasisi zinazotumika kwenye mashindano haya, na pia kujenga urafiki miongoni mwao. Asiwepo mtumishi hata mmoja ambaye ataondoka hapa bila kutengeneza rafiki angalau mmoja, rafiki wa kheri. Sina maana hiyo. Rafiki wa kheri angalau mmoja, na asiwepo mwanamichezo hata mmoja atakayeondoka na manunguniko ya kudhulumiwa haki yake katika ushiriki wa mashindano ya SHIMIWI mwaka 2025.
Mheshimiwa mgeni rasmi, walioko mbele yako ni watumishi wa umma 3061 waliopo katika kituo cha mashindano. Kati ya watumishi 3353 waliojisajili kwenye mfumo wa SHIMIWI kushiriki michezo ya mwaka huu hapa jijini Mwanza, ambao kati yao 1794 ni wanaume na 1158 ni wanawake, na jumla ya vilabu wanachama vinavyoshiriki kwa mwaka huu ni 68. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya watumishi wa umma na wanamichezo walioko mbele yako, naomba kuwasilisha taarifa fupi kwamba tulianza hatua ya awali ya maandalizi ya michezo ya mwaka huu kwa shirikisho kuwa na mkutano maalum wa maandalizi uliofanyika jijini Mwanza tarehe 29 hadi tarehe 30 Julai mwaka huu. Viongozi wa vilabu, wanachama wote walipata fursa ya kushirikishwa kufanya tathmini ya kina ya masuala yote yanayohusu maandalizi, ikiwemo malazi ya wanamichezo, usajili wa wanamichezo, usalama wa wanamichezo na watumishi wa umma watakapokuwa hapa jijini Mwanza michezoni. Lakini vile vile lengo kubwa ilikuwa ni kujiridhisha na hali ya viwanja vitakavyotumika. Wajumbe walifanya mapitio ya kanuni za mashindano haya ili kuhakikisha kuna kuwepo na usimamizi thabiti wa michezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, watumishi wa umma na wanamichezo hawa walioko mbele yako wakiwakilishwa na viongozi wao wamepata mafunzo ya kuwajengea uwezo kuhusu afya michezoni, na mafunzo haya yalitolewa na daktari bingwa Eva Wakuganda kutoka taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Walisisitizwa kupima afya kabla ya kufanya mazoezi na michezo ya aina yoyote kwa watu wazima, lakini vile vile tulisisitizwa kuhakikisha tunawasaidia hata watoto wanafunzi walioko mashuleni kupima afya zao ili watambue matatizo walionayo na kuepusha madhara yanayoweza kujitokeza kwa anayeshiriki michezo bila kupima afya kwa nidhamu ya hali ya juu.
Tunawaomba waendelee kuzingatia maadili ya utumishi wa umma na kuzingatia kanuni za michezo yote wanayoshiriki. Michezo inayoshindanishwa. Watumishi wa umma walioko mbele yako Mheshimiwa mgeni rasmi wanashiriki kwenye michezo tofauti ifuatayo kwa kuzingatia walivyojisajili: mpira wa miguu wanaume, netiboli wanawake, kuvuta kamba wanaume na wanawake, riadha wanaume na wanawake, baiskeli wanaume na wanawake, bao wanaume na wanawake, karate wanaume na wanawake, drafti wanaume na wanawake, darts wanaume na wanawake. Mheshimiwa mgeni rasmi, hatua ya awali ya makundi imekamilika. Michezo inaingia hatua ya pili ya mtoano ambapo timu 16 zitaendelea kushiriki kwa kila mchezo. Michezo ya riadha itafanyika siku ya Jumatatu kama ratiba ilivyopangwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu, kwa maelekezo aliyotoa alipokuwa anatunukiwa nishani ya juu ya Baraza la Michezo ya Majeshi la Kimataifa, CISM The Grand Cordon, pamoja na kupewa tuzo ya heshima ya wanachama wa baraza hilo, CISM Honorary Member, siku ya tarehe 14 Agosti 2025 Ikulu Dar es Salaam. Maelekezo ambayo yanalenga kuwahusisha watumishi wa umma waendelee kushiriki mazoezi na michezo mahali pa kazi kwa ajili ya kujenga afya zetu ili tushiriki vyema shughuli za ujenzi wa taifa letu. Kwa niaba ya watumishi hawa tunashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaishukuru ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, mwenyeji wetu, kwa ushirikiano mkubwa waliotoa kwa shirikisho na kutuwezesha kukamilisha maandalizi ya ufunguzi wa michezo hii. Ofisi ya mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni dhahiri ina timu ya watumishi wenye upendo na ushirikiano wa dhati wakiongozwa na katibu tawala wa mkoa Bwana Elikana Balandya. Tunawashukuru sana kwa jitihada zote walizofanya kutusaidia kukamilisha maandalizi ya michezo hii. Naomba kutoa taarifa kwamba wakala wa usajili BRELA imeendelea kutoa huduma za papo hapo mahali hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba watumishi wote nchini waendelee kutekeleza kauli mbiu yetu ipasavyo kama inavyosomeka: michezo kwa watumishi huongeza tija kazini. Jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025 kwa amani na utulivu. Kazi iendelee.